ITV ilifika kwenye eneo la Block D katika mgodi wa mchimbaji mdogo anayejulikana kwa jina la Dunia na kushuhudia umati wa wachimbaji wadogo wakitiririka na kutaka kumgusa mnyama huyo wakidai kuchukua baraka. Tofauti na maeneo mengine watu humwekea vifaa vingi kuchagua, lakini wachimbaji hao wamekuwa wakimwekea fedha pekee, na mlinzi wa mgodi huo anaeleza alivyomuona mnyama huyo.
Nikaona nazidi kuja kitu kinang'aang'aa tu. Sasa mimi nilikuwa na tochi. Nikawasha tochi. Nilivyokuwa nikimulika na mwanga mkali wa tochi, basi akawa sasa ameshafika karibu yangu kabisa, akawa ananiangalia tu.
Msimamizi wa mgodi huo Fred Machange amesema walipogundua kuwa mnyama huyo ni kakakuona, wakaona wamepata mgeni mwenye baraka, hivyo wametoa taarifa idara ya maliasili, huku wachimbaji wadogo maarufu kama wana Apollo wakidai hiyo ni dalili ya neema ya kumwagika kwa madini katika mgodi huo.
Lakini baadaye baada ya kujua kutambua kwamba ni kakakuona, tulimchukua tukamweka sehemu salama, tukahakikisha kwamba anakaa sehemu ambayo hatadhuriwa na mtu yoyote, kwa sababu huku kuna watu tofauti.
Kama unavyojua Tanzanite ni madini adimu sana ambayo duniani kote yanapatikana hapa. Na huyo mnyama naye ni adimu sana, anapatikana mahali hapa. Kwa hiyo mahali hapa amebarikiwa, na sisi tunasema kwamba kumuona mnyama huyu tunaona tumebarikiwa sana.
Kwa upande wake, mhifadhi kutoka kikosi cha kupambana na ujangili kanda ya Arusha Naona Welu Mkali amepongeza hatua ya wachimbaji hao kutoa taarifa kwa kikosi hicho ili kumwokoa mnyama huyo ambaye ni miongoni mwa wanyama waliopo hatarini kutoweka.
Mmeonyesha ushirikiano wa kumuona huyu mnyama afu mnaripoti.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa.
Ya, kuna sehemu zingine akionekana huyu mnyama watu wao waripoti.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko pamoja kwenye ushirikiano na uhifadhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muendelee na moyo huu.
Sawa sawa.
Nyara yeyote ya serikali
Ndio.
mkiiona msifiche.
Kutoka Mererani Simanjiro mkoani Manyara, Halfani Lihundi, ITV.